Ambayo ilipigania uraia wao na baadaye kutambuliwa kama moja ya jamii za Kenya chini ya utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, sasa wametoa ombi kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto kuwapa nafasi ya uwakilishi katika baraza la mawaziri. Jamii hiyo inasema imetengwa kwa muda mrefu na serikali zilizopita na wamemrai Rais Ruto kutangaza ama kuangazia kwa undani maslahi yao ili kuwafanya wajihisi kikamilifu kama Wakenya. Aidha, wamehoji wana imani serikali ya Ruto italeta maendeleo ya kiuchumi nchini na kuelezea kujitolewa kwao kumuunga mkono anapoliongoza taifa.
Yeye ni mtu ya watu yote katika pembe zote ya nchi yetu, kila mahali anajulikana, na tunampongeza kwa sababu yeye anatambua jamii ya kiasili, anatambua jamii yoyote ile katika nchi yetu ya Kenya. Sisi tukiwa jamii tuna shida nyingi kwa sababu tumetembea, tumeenda koti, hasa koti ya Afrika, na sisi tumetambuliwa na tunataka aangazie jamii hiyo waweze kupata nchi yao.
Akumbuke jamii ya Ogiek kwa uteuzi, kwa tuwe na representative katika national government. Hiyo ndio tunahimiza kwa sababu juzi wakati wa Jubilee MCA, mjumbe wetu ambaye alikuwa ameteuliwa Bwana Victor Prengei alifutwa kazi mara mbili na akakufia kwa Ruto. Hakuna wakati aliamini kumwaga mishahara yake kwa kusimama na Ruto. Kwa hivyo kwa hii uteuzi ambaye yenye iko mbele sasa yenye wanapanga serikali, hakikisha ya kwamba jamii ya Ogiek wawe wamewakilishwa. Nina haki, tuna haki kama jamii, watatutekelezea, na pia tuwe wa kuajiriwa kwa watoto, kwa sababu watoto wetu wamesoma. Tuko na lecturers ambaye wako nyumbani, na tunaomba tuhusishwe kwa hii serikali kwa sababu tulipigia kura 100% kama jamii ya Ogiek.
Kwa sasa si kama wamama ya jamii ya Ogiek tumeteseka muda mrefu, tumekosa hata madawa, hatuna mahali hata tunafanyia mambo ya kienyeji. Kwa hivyo tunaomba tu Rais Ruto akumbuke wamama ama jamii ya Ogiek ili nasi tuweze kupata mahali ambayo tutakuwa tukiringa tukisema hapa ni kwetu.